Wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zilizojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja ya taarifa kubwa zaidi ambayo tunakujuza siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Young African, usajili ambao wanaofanya katika msimu wa kiusajili 2026 2027. Katika akaunti yao ya Instagram wameweza kutoa taarifa ambayo wanakuambia kwamba "What a player", yaani namba 6 wa viwango, namba 6 wa hali ya juu. Katika hiyo posti wakimaanisha kwamba kuna mchezaji namba 6 wa hali ya hatari na baraa kabisa ambaye atasajiliwa kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, na chini wakaandika caption ya kwamba msijisahaulishe kumsajili Peter Shalulile, hiyo haikuwa na maana ya kwamba wamemaliza au huyo ndo yule wanaomuita what a player, lakini wakamaanisha kwamba what a player bado anakuja. Lakini kilichokuja kushangaza zaidi ni ile wimbo ambao wameusindikiza katika caption yao, wimbo wa I'm coming home, narudi nyumbani. Wanamaanisha kwamba mchezaji wanaoenda kumsajili huyo wa What a Player ni mchezaji ambaye anarejea nyumbani, yani anarejea Yanga. Katika posti hiyo comment ni nyingi sana, na moja ya comment ni Ali Kamwe ambaye ni meneja na afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo. Yeye ameandika GSM GSM, ameweka mafurushi ya pesa, mafurushi ya pesa, akimaanisha kwamba Yanga na GSM wamedhamiria kufanya makubwa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Lakini pia akaandika tena oho na kuweka emoji za kuamsha mikono pamoja na fire. Anko Zuma anakuambia kweli. Baba Angela anaweka emoji za moto. Dr. Matthew anakuambia kwamba Moses Abraham. Lakini Kago 360 anakuambia kwamba mtoto anarudi nyumbani, na watu wote wamesema anayerudi nyumbani ni nani? Basi ni Feisal Salum. Mr Black anakuambia kwamba this year, yani Yanga wako moto sana. Mr Mwanya anakuambia kwamba ni Feira Sufi, kwamba anayerudi nyumbani ni Feisal Salum, Feisal Toto. Anko huyu ni Sori Zareo anakuambia kwamba hakuna kuishi kwa amani nchi hii. Hans Rafael anakuambia kwamba I'm coming home, emoji za kucheka, na Ally Kamwe amekuja kureply katika comment ya Hans Rafael kwa kuweka emoji za moto. Edo Kumwembe anakuambia kwamba mmeanza hii timu, sijui ni Rustbone wa akina Bundi, maisha yao ni usiku tu, kwamba caption zao ni za kiusiku usiku. Yanga Sports Club wamedhamiria kufanya hivyo. Sasa kwamba Feisal Salum alitoka Yanga na kwenda Azam kwa usajili wa ada kubwa zaidi, lakini pia unaambia kwamba ada itakaomrejesha Yanga ni kubwa zaidi mara mbili huenda ya ile ambayo ilitolewa akiwa Azam. Lakini pia usisahau kwamba Feisal Salum inadaiwa kwamba bonus na masuala ya kiusajili na Yanga wamemalizana, kilichobaki ni Yanga wao kuingia mezani kuzungumza na klabu ya Azam kulingana na mkataba wa mwaka mmoja ambao Feisal Salum ameubakiza kati yake na klabu hiyo. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini tuyatazame yale ambayo yametisha zaidi. Usisahau kwamba katika msimu huu ambao tumeumaliza 25 26 Feisal Salum ndiye ambaye alikuwa kinara wa kutoa asisti. Sasa jiulize kama Feisal Salum ni kinara wa asisti na kuna misimu ya hivi karibuni alikuwa akipambana kupata kiatu cha mfungaji bora. Ni ubora gani Feisal Salum amekuwa nao? Hicho ndio kitu ambacho kinawafanya Yanga waone wakimrejesha basi ataweza kuwasha moto zaidi ukilinganisha na wachezaji ambao wamesha wasajili hadi sasa na wengine ambao wanaendelea kuwasajili. Usajili wa Feisal Salum kurejea Yanga, kurejea nyumbani unauzungumziaje? Tujikumbushe kidogo ni kwamba Feisal Salum wakati hajajiunga na Yanga alikuwa ajiunge na Singida, wakafanya dili la juu juu ndo akajiunga na Yanga, kisha Azam na tena anarejea Yanga. Usajili unaupa big yes au big no? Share katika upande wa comment in comment section. Bye bye.